Na maofisa watendaji katika kata 23 za manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam wamepewa mafunzo ya biashara na ujasiriamali kwa lengo la kuhamasisha wananchi katika maeneo yao kutambua fursa zinazotolewa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini Tantrade.
Mgeni rasmi katika mafunzo hayo, mchumi wa manispaa ya Temeke Bwana Eric Kilangwa alimwakilisha mkurugenzi wa manispaa hiyo. Amesema semina hiyo itawasaidia wananchi wenye kipato cha kati kuhamasika kuanzisha viwanda vidogo kwa lengo la kwenda na kasi ya serikali ya awamu ya tano yenye dhamira ya kuongeza viwanda.
Kwetu sisi tunaona mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu yanawajengea uwezo watendaji wetu namna wanavyoweza kuwasaidia wafanyabiashara wadogo kuweza kuinuka katika shughuli zao wanazofanya za kila siku.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa Tantrade Bwana Edwin Rutageruka amesema mafunzo hayo yatajumuisha masuala mengi ikiwemo namna ya kuandaa mpango wa biashara, yani business plan, kupata mikopo na changamoto zake, ambapo pia washiriki wataelezwa namna ya kuendeleza uzalishaji katika biashara.
Tumeomba watusaidie kuhamasisha washiriki na wananchi watembelee maonyesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Mwaka huu tutakuwa tuna maonyesho ya 41. Lakini ya pili tumeomba tusaidie vile vile kujipanga vizuri kufanikisha maonyesho ya viwanda vya Tanzania yatakayofanyika mwezi Disemba mwaka huu.
Naye ofisa mtendaji kata ya Chang'ombe Bwana Anzameni Mandari amesema mafunzo hayo yatawasaidia kutambua changamoto wanazokumbana nazo wafanyabiashara wadogo, lakini pia itawapa hamasa kusimamia vikundi vya vijana mbalimbali waanzishe viwanda vidogo kwa maslahi yao.
Lakini pia tunakuja kuelekezwa namna ya kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye maonesho mbalimbali ya biashara. Mafunzo haya yanakusudia kuwaelekeza maafisa watendaji wa kata namna ya kusimamia mikopo, lakini pia namna ya kufanya maandiko ya biashara.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.
Ni hayo tu kwa upande wa biashara na uchumi. Muda mfupi ujao basi.